Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi. Wahouthi kutoka pale nchini Yemen wanazidi kuitaabisha Israel kufuatia kuendeleza mashambulizi yake kwa kutumia droni ambazo hazina rubani katika maeneo muhimu katika taifa la Israel. Sasa basi, taarifa ambazo zinasambaa sana hivi sasa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii zikionyesha video mbalimbali ambazo zinaonyesha mashambulizi ambayo Wahouthi wameweza kuyafanya ni kwamba Wahouthi wameweza kufanya mashambulizi katika hoteli ya Navi kusini mwa Israel katika mji wa Eilat, wakilenga katika hoteli hiyo, ambapo hoteli hiyo ni hoteli ya kifahari na ya utalii katika taifa la Israel. Video mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa mitandaoni zinaonyesha kwa jinsi gani taharuki imeweza kuibuka kufuatia mashambulizi hayo ambayo Wahouthi wameweza kuyafanya katika hoteli hiyo. Taharuki ilikuwa kubwa huku ving'ora vikiweza kulia kufuatia shambulizi hilo ambalo Wahouthi wameweza kulitekeleza, ikiwa ni kujibu kile ambacho Israel ilikifanya katika bandari ya Hodeida nchini Yemen. Kufuatia mashambulizi ambayo Israel inazidi kuyafanya katika ukanda wa Gaza, Wahouthi wanasema kwamba hatua hizi ni hatua za kuweza kuwaunga mkono raia wa Gaza ambao wanazidi kutaabika kufuatia mashambulizi ya Israel na operesheni zake katika Gaza City ambazo zinazidi kuendelea siku hadi siku ili kuhakikisha kwamba Israel inawatokomeza Hamas wote kwa ujumla. Wahouthi wamekuwa na utaratibu wa kuweza kuishambulia Israel kwa kushtukiza kufuatia matangazo ambayo viongozi wao wamekuwa wakizungumza mara kwa mara wa kusema kwamba wataishambulia Israel hadi pale ambapo itaacha uchokozi wake, na endapo uchokozi utaweza kukoma wa kuweza kuishambulia Yemen na kuwa raia wa Yemen. Jeshi la ulinzi la Israel IDF liliweza kuthibitisha tukio hili likisema kwamba droni hiyo iliandaliwa kutoka mashariki, ambapo timu za uokoaji na utafutaji zilielekezwa kufika eneo hilo, lakini hakuna majeruhi yoyote yaliyoripotiwa. Wahouthi wamedai kuhusika na mlolongo wa mashambulizi kwa kutumia drone na makombora dhidi ya Israel kwa kusema kwamba kampeni yao ya kushambulia itazidi kuendelea katika Mashariki ya Kati katika taifa la Israel hadi pale ambapo Israel itasalimu amri dhidi ya Gaza na kuacha uchokozi wake katika taifa la Yemen. Mtazamaji, taarifa hii ni taarifa ambayo inazidi kuibua sitofahamu kubwa kabisa, kwa sababu inaonekana hapo Wahouthi wameweza kufanya shambulizi ambalo limefanikiwa katika hoteli ya Navi huko kusini mwa Israel katika mji wa Eilat, ambapo mara nyingi wamekuwa wakilenga maeneo hayo na kuweza kujihakikishia usahihi wa mlengo wa mashambulizi katika maeneo hayo. Wahouthi wanazidi kuweza kuitaabisha Israel na kufanya mambo kuweza kuwa magumu siku hadi siku kufuatia mashambulizi haya ambayo yanazidi kurindima katika nchi yao, ambapo viongozi wake akiwemo Yahya Saree amekuwa akizungumza kwamba wataendelea kufanya mashambulizi haya hadi pale ambapo Israel itaacha uchokozi wake katika taifa la Palestina, lakini vile vile kuacha kuweza kujibu mashambulizi katika ardhi ya Yemen, ambapo wakifanya mashambulizi Yemen huwa wanalenga maeneo ya raia kiasi cha kusababisha mauaji katika taifa la Yemen. Mtazamaji wa Zone Media, tutakuletea taarifa hii kwa kina zaidi. Cha msingi uweze kusalia nasi kila siku kwa kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Jina langu naitwa Victor Moshi.